Maisha yakikushinda sometimes wewe lala tu. Nishachoka mie. Nataka kidogo kupumzika.
J Drum on the beat.
Niacheni nilale, sitaki niamshwe. Nimeshachoshwa na haya mambo ya dunia. Usiku ufike, macho yangu nifunge, japo kiduchu nafsi yangu tulia. Na simu yangu kita, waambie nimeshalala. Hey, na Facebook, Twitter, wakomenti mi malaya, namwacha Mungu, niacheni nilale, niacheni nilale.
Za Oktoba 23, 2024 ambazo ni katikati mwa wiki. Of course you need energy, unahitaji nguvu ya kuhakikisha kwamba unaweza kuiendea Alhamis kufikia Ijumaa. Kufikia hapa katikati panakuaga na ugumu sana. Yaani ikifika Jumatano hivi katikati mwa wiki kuna kuaga na ugumu. Yaani kunakuwa na mikiki mikiki hapa mizito sana. Ushapigwa invoice, vurugu za kutosha, daladala ishaleta shida nyingi. Tukasema hapana, leo tuweke energy, tuweke nishati hapa ya kumalizia Alhamis na Ijumaa. Na tukasema tumuite Mrs. Energy and she's here. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko salama kabisa.
Mipango?
Hakuna mpango wowote.
Mipango kwa nini ikosekane?
Hakuna mpango uliopo.
Unamchezesha sana Kennedy. Yaani Kennedy anaruka ruka sana, Kennedy the Remedy.
Jamani, kakaangu inabidi achangamke, kakaangu inabidi afundishwe vitu vipya, apate exposure nyingine.
Hivi kwa nini Mrs. Energy? Kuna Mr. mwenyewe au wewe tu umeamua tu ujipe?
No. Hakuna mister. Ni mimi mwenyewe tu.
Kwa Mr. anatakiwa hapa, Mr. Energy.
No, hatakiwi mister kwa sababu mister yuko ndani yangu. Inamaanisha ni mtu ambaye awe ana uwezo wa kufeel tuwe the same level ya energy.
Fanane, match yani.
Yes, yeah.
Mkimatch basi fresh. Kwa upo single wewe? Au inategemea nani kauliza?
Hilo sina jibu pia.
Unajua kila mtu upo single, inategemea nani kauliza swali.
Hapana, kwa mimi hapo sina jibu.
Hapo unajibu.
Yeah, sina jibu.
No comment.
No comment.
Haujajifunga. Hivi hii ngoma ya Su wakati unaposti watu wakawa labda tangazo, labda nini. Binafsi yangu mimi sikutegemea kama inaweza ikaja kitu classic kama hii.
Inatokea.
Iliwezekana vipi hii ngoma hii?
Iliwezekana kwa sababu na vitu vingi ndani.
Ndio.
Ni vingi vizuri. Vizuri ambavyo viko level nyingine tofauti na Suu, lakini ulikuwa ni muda wa kuachia Suu.
Ndio.
Ni kitu cha tofauti ingawa wengi wamefanya kompa hapo. Kumbuka mimi ni upcoming artist, nimeingia kwenye hiyo.
Wewe unachipukia.
Mimi ni chipukizi, ila chipukizi fulani hivi. Ushanielewa? Niko kwenye level fulani hivi chipukizi. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri.
Sasa nilikuwa kule ningepita kule Instagram, kuna wakati nakuona unafanya challenges, unafanya dance, unafanya hivyo, unafanya music. Hii ngoma umeandika mwenyewe kwa mikono yako kabisa au kuna mtu ambaye amechora alafu amekupa wewe ufanye? Hii Su hii.
Kwa Suu unajua studio bwana, studio kuna watu wengi. Mimi nikitoka nikaenda kwa Jako pale, sitomkuta Jako peke yake studio.
Weka mic yako vizuri wapate kusikia. Isogeze.
Sawa sawa tajiri.
Isogeze. Usiogope mic.
Siwezi kuogopa mic kwamba haiwezi kufanya chochote, siwezi kuogopa mic.
Uogopagi mic kabisa.
Ukienda studio huwezi kumkuta only producer tu studio, utamkuta na watu. Kwa mimi naamini sehemu yenye mawazo ya watu wengi sana ni sehemu ambayo unaweza kupata kitu kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo.
Kwa hiyo Uliandika mwenyewe au kuna baadhi ya vitu kwa bana hapa da piga hivi hapa weka hivi, washikaji wengine walichangia kidogo?
Baadhi wengine wanachangia, baadhi wanatoa mwenyewe, baadhi atatoa producer, baadhi atatoa mtu mwingine.
Hivi Mrs Energy, kitu gani ambacho wewe unataka ukipe nguvu kati ya choreographer na music yenyewe, kwa mfano kuimba? Kipi ambacho da hapa tukiweka nguvu tuna tobo letu tunaliona pale?
Kwangu mimi ukiniambia kitu gani nataka ukipe nguvu nitashindwa kukujibu. Ila kwa sasa hivi jibu langu litakuwa ni moja.
Ndio.
Kwa sasa hivi nitashikilia muziki.
Yeah.
Yeah, sitoacha kucheza kwa sababu kucheza ni kutuliza tu akili yangu mwenyewe na kufanya mambo mengine. Lakini muziki nitahitaji watu, nitahitaji vitu vipya, nitahitaji ujuzi mwingine mpya. Kwa muziki sasa hivi ni kitu cha muhimu sana kwangu.
Lakini sio management au hauna management? Unafanya tu mwenyewe solo eh?
Sina management.
Mbona imekuwa ngumu kujibu swala la management?
Kwa sasa hivi sina management. Kwa sasa hivi niko tu mimi.
Kwa ni ngumu kufanya music kama ile full time kwa sababu unaona kwamba unatakiwa uwekeze sana.
Hapana, sio kwamba ni ngumu kufanya muziki full time. Mimi ukiangalia huu mwaka mzima sijafanya kazi ya kucheza zaidi ya muziki. Nimeweka nguvu yangu kubwa kwenye muziki tu. Kwa hiyo hata hivyo sio niseme kwamba sijafanya kazi. Sijajua kwao wamefikia nini, kwamba wameshindwa kufikia level yangu ya malipo au how.
Lakini kuna wakati kama ulikuwa na management hivi. Ilikuwaje?
Yeah. Wale ni kaka zangu, walinikuza kwenye mziki, wakanifundisha vitu kadhaa kadhaa, wanasupport vijana mpaka nimefikia sehemu ambayo naona sasa hapa nianze kujikongoja.
Ukawakimbia au ilikuwaje?
Hapana, mimi sikiwezi kukimbia nyumbani
Ilikuwaje sasa? Kwa nini hawapo sasa hivi?
hapo, kwa sababu wanasupport watu wengine. Pia mimi kama mimi imefikia wakati wa mimi sasa kuanza kujisukuma mwenyewe, nitoke nikapambane. Unajua usizoe kutafuniwa kila siku eh. Kwa hiyo kuna wengine wanasapotiwa hivyo, wanakuja vijana ni wengi, wengi sana, wengi sana.
Kwa mfano hivi nikifanya ngoma yangu afu ningetaka ufanye hiyo challenge, natakiwa niandae uchakavu kama wa shilingi ngapi?
Sababu nataka nianze kuongea si za ndani tena.
Yeah, of course, kwa sababu kuna mwingine labda anahitaji ufanye. Mimi nimetoa ngoma mfano, nataka wewe Mrs Energy anaweza kafaa ka hype kitu iende. Ufanye na kuposti, gharama zake zinakujaje?
Hapo ni maongezi ndugu yangu. Hayo ni maongezi.
Lakini si chini ya ngapi at least, kwa mada at least mkija si chini ya hapa at least.
Mimi nategemea mtu anayeniangalia mwenyewe, anajua kabisa huyu dada anafaa kupewa kitu gani. Kwa akija akaongea na mimi nitakachomuelezea mimi, either kama anakimudu, kama pia akimudu ataongea. Ndio maana nikasema kuna maongezi.
Baadaye ngoma ya Sue ambayo inafanya vizuri sana na watu wengi, kuna baadhi wameisifia, kuna baadhi ndio hivyo, binadamu lazima pia bana da hamna kitu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kuna watu walikuwa wanaulizia sana video pale. Bana video vipi, video vipi, video vipi, video vipi? Tunafanyaje hapo kwenye video? Au ndo yale yale tunazungumzia uwekezaji sasa bana, uwekezaji unatakiwa uwe mkubwa kidogo. Tuwatafute watu wazito wazito kidogo.
Mungu ni mkubwa, pia Mungu anaona. Kwa mimi nahisi anaona upambanaji wangu, anaona the way ninavyoenda hata kama ni mdogo mdogo. Mimi siwezi kuwanyima watu kitu wanachohitaji. Hata mimi natamani kweli kinachoendelea. So wawe tu wakae kwenye mkao wa kula muda wowote saa yoyote, mimi naweza nikashusha kombola hilo.
Kashusha video. Kwa tutegemee ngoma ingine kabla hujafunga mwaka?
Sasa hiyo tunakosaje?
Kwa lazima kutakuwa na ingine.
Lazima iwepo.
Kutakuwa na ingine hapo.
Yes.
Una support sana vitu vya wenzako.
Ni kweli.
Unawasupport sana.
Ni kweli.
Lakini sijaona watu wakiposti posti ngoma yako wiki mbili sasa hivi. Hivi inakuwaje kwamba mastaa lazima uwasupport afu wao sio lazima sana
Hapana jamani, wanasapoti.
eh?
Baadhi wanasapoti kwa kujionyesha, wengine hawajionyeshi, watakuja tu DM, wataongea, watashauri.
Lakini wewe wafuati DM.
Sasa sio lazima. Sio lazima unachotoa wewe na wewe upewe hicho hicho. Hapana. Yaani inabidi kwanza utoe kabisa lile oni la kwamba nasubiri na mimi nirudishiwe kitu. Hapana. Wewe inabidi uendelee tu kwenda mbele, atakaye kuja haya, asiye kuja sawa, tutakutana mbele kwa mbele.
Na nilikuwa nikiona Wasanii wa kike hao. Haya ni msanii unajua.
Ndio.
Wamekuwa wakisapotiana sana, naona Nandy na Zuchu wanasapotiana show na nini.
Ni kweli.
Naona kina Lulu Diva.
Ni kweli.
Wako wasanii wa kike wanasapotiana. Wewe vipi?
Sasa hilo swali ukiniuliza mimi nitakuwa sina majibu.
Vipi Mrs Energy, wewe kwa upande wako hawakuoni au inakuwaje?
Sio kwamba wanioni. Nimefanya nao kazi, kuona wanaona, wanasifia, hata kama watashindwa kuongea baadhi wanaongea. Ninachoamini mimi ni kwamba kuna level ukifika hakuna mtu ambaye ataweza kunyamaza sasa. Kwa hiyo
Kwa sasa hivi unaona bado fresh, acha tuendelee kusukuma tufike walipo pale.
bado mimi naendelea kutembea bado.
Sasa ngoma hii tayari ishatoka wiki 2 sasa hivi. Mwendo wake ukoje? Mwendo wake kidogo unakuridhisha? Sababu muziki ni stress, unajua unaweza ukatoa ngoma afu unachungulia viewership,
Yeah, kwangu mimi kwanza ni kitu cha kujivunia.
stream ikoje?
Kwa sababu nimetoa ngoma muda ambao sina management, najisukuma mimi na baadhi ya watu ambao wako pembeni yangu wananisukuma pia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, kikubwa sana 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 kuwa nje mwenyewe alafu unatoa kitu watu wanakipokea kama ulivyotamani, hata kama haikufikia yale malengo, lakini kwa nafasi fulani mimi kwangu nimefurahi. Na ndio maana sikati tamaa, naendelea kuendelea mbele. Naamini nitakavyoendelea kwenda na kwenda na kwenda, huwezi kujua
Game imekulipa, lakini game hii ya music industry imekulipa mpaka sasa hivi, labda alhamdulillah au da bado bana tunazichanga labda.
ipi. Nomo, kawaida, kawaida. Unajua ukiongelea mambo ya kulipa, mimi nawaza unaongelea mimi mambo ya mabilioni.
Yeah, of course.
Mabilioni bado bado.
Bado bado eh. Sawa, neno lako kwa watu ambao wana support kazi yako, kwa watu ambao wanatamani kusupport, wanatamani kuendelea kusikiza ngoma zako, neno lako likoje na ngoma zako zinapatikana wapi na wapi na wapi?
Cha kwanza ni washukuru sana Watanzania wenzangu kwa support yao mpaka hapa nilipofika. Pia ni washukuru sana, siwezi kuwataja watu wote, ni wengi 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 wengi. Kwa namna moja au nyingine wameweza kunisaidia, kunisukuma mpaka hapa nilipofika na wanaendelea kunisaidia. But nilichokuwa naomba ni, unajua mambo yetu haya bila watu hatuwezi kwenda.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba support yao kwa namna yoyote ile. Kusupport mtu sio lazima umpe money, ufanye nini, no. Una support maybe kwa kusubscribe channel, una support kwa kuanza kufuatilia, una support kwa kuanza kupiga ngoma. We have DJs, tuna watangazaji, kuna Clouds TV, kuna Clouds Radio, kuna sehemu nyingi nyingi. Kwa support kubwa ni kwamba kuanza kupiga music yangu, pia kuanza kusubscribe my YouTube channel. Natumia official Mrs Energy kavu, haina chochote. On my Instagram natumia Mrs Energy. Saint Phoebe ni gumu kidogo, kwa Mrs Energy itawasaidia. Nyimbo zangu zote zipo kuanzia Audiomack na jamani jamani jamani, Boomplay nisaidie. Kwingine Spotify, kuna chochote tumekisahau hapo?
Boomplay, Spotify, Apple Music.
Yes, Apple Music. Na hizi kwa hapo tumemaliza hapo.
Ndio tumemaliza.
Yep. Kwa hiyo wakiingia kwenye hizo channel watajipatia muziki yangu. Itakuwa ni support kubwa sana kwangu.
Kabisa.
Sina cha kusema zaidi ya kusema asante mpaka hapa nilipofika. Namshukuru Mungu, namshukuru kila mmoja ambaye alianza kunikuza toka nikiwa naitwa kale kafibi kanacheza cheza kale mpaka hapa nilipofika, na uwezo wa kusimama kama hivi nilivyo. Siwezi kuambia wote asante jamani, kwa sababu siwezi kutaja majina, kitabu ni kirefu, siwezi kumaliza.
Sawa. In case umekosa interview ya Mrs Energy, basi utampata kwenye mitandao ya kijamii @setphoebe. Pale utampata kwa uzuri kabisa. Utaendelea kutazama vitu ambavyo yeye anafanya, utaendelea kutazama talent ambayo amekuwa nayo. Lakini in case umeikosa Central ya Clouds TV kuanzia 1:30 mpaka 3 kamili za usiku, utatupata pale 5:05 kamili za usiku pale tutakuwa tunarudia ngoma. Lakini in case umetukosa Kwenye TV, utatupata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube utaikuta pale interview nzima, utaikuta Central pale nzima, lakini pia utaikuta Instagram, utaikuta Twitter, lakini pia utaikuta Facebook na mitandao yote ya kijamii kuhakikisha kwamba haukosi ama upitwi na chochote. Shukran kwa mikono ya DJ Score. Shukran kwa movement za Nyaumba, shukran pia kwa mikono ya my brother Hussein Mihayo, shukran kwa my brother JB Kazumba kwa kuhakikisha kwamba Set Fibi anakuwepo hapa ndani ya Central. Shukran kwa Aziz Kindamba kwa kibali cha Central Clouds TV kwenda hewani siku ya leo. Shukran pia kwa waandaji wote wa Central Clouds TV, lakini shukran pia kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba tuna pumzi na uhai, afya ya kuweza kusimama mbele yenu na kuhakikisha kwamba Central inaweza kusogea mpaka pale 3 kamili za usiku. Chombo kimefika na sisi tumemaliza. Ilikuwa na Mrs Energy mwenye nguvu ya kutosha, lakini pia anapatikana Instagram kama Setfibi. Hongera kwa kazi nzuri. Na wewe shukrani kwa kutazama Central Clouds TV Mclausania. Shukrani kwa wewe ambaye ulijipa muda wako kutazama show. Sisi hatuna cha kukulipa sana sana, tunakwambia alamsik bin nur. Mwenyezi Mungu akujalie afya, uzima, riziki, kila kitu kiwe bora kwako. Kesho nayo ni siku, itakuwa Alhamis, itakuwa ni Throwback Thursday. Tuone namna gani ambavyo itakuwa. Mkulima kutokea bonde la mto Kilombero, naitwa Farhan Kihamu. We out.